Hatimaye tena DJ mitamboni, sehemu ya kwanza, picha bomba safi mpya kabisa. Twende tuianze. Hapo zamani za kale, katika mji mmoja wa China wanaoita Tanki.
在很
Anasema katika mji wa Tanki kulikuwa na makabila matatu katika ardhi isiyojulikana.
在那
Kabila la kwanza liliita Tang, la kabila la usu kwa mapepo, lenyewe liliita nani King, lenyewe akaliita Kinyan. Haya ni makabila matatu ambayo yalikuwepo miaka ya zamani za kale. Cheki mambo eh? Haya makabila matatu wanasema mchwa hutazama akiwa juu na mnyama anaita kama vile njiwa au hawa wanaita kunguru, anaona ni kama vidoti vidogo katika sehemu hii.
有那么
Lakini sasa hivi dunia imebadilika, ndivyo anavyosema.
不，
Wale mchwa wanajitahidi kupambana kujiokoa katika sehemu ile
这个世界，
ambayo waepuke kuliwa na wanyama kama vile mwewe wasiwale.
这是浩
Na dunia sasa hivi imebadilika, si kama ya zamani,
也传说每个
bali kuna njia ziko mbili.
方便
Kila baada ya mwaka 1000 mfalme, kila kabila linatoa mtu mmoja kwenda kumtafuta mfalme wa Hades, wanaita King of Hades. Maana katika usiku mmoja akizaliwa mtoto wa King of Hades, mji mzima utakufa, hakuna mtu atakayebakia, sababu barafu itakuwa imezingira. Na ulimwengu wa sasa hivi ni wa Mungu na wa mfalme wa Hades. Cheki mambo hao. Hao ni miungu wawili walikuwepo mzee. Hii ni historia tumepewa. Wanaabudu Mungu wa kweli na Mungu wa Hades, yani mfalme wa Hades na Mungu, na vitu vile waabudiwa miaka hiyo. Leo tuingie katika sehemu moja kubwa, ambayo sehemu hiyo ni katika jangwa moja kubwa. Kuna kikosi cha mtu kama vile cha watu 7 kinapita hivi. Tekia shule hapo. Askari fulani wako na farasi wanaingia katika mji huu hapa kwa spidi ya hatari. Kumbuka mimi DJ mitamboni kabisa, huku nikiwataarifu kwamba hii tunakwenda kufungia mwaka namna hii, huku nikiambia kwamba na Kuwait, epuka kusambaza sizoni zangu bila taarifa yangu. Baada ya hapo, kuna mwenzao mmoja wanakwenda kumtafuta ambaye aliondoka kaenda kukaa mbali kidogo na wao. Cheki mambo. Fio kamrushia mshale chap, waoda pembeni pale. Baada ya pale alikuwa na kijana mmoja amelala hapa. Oi, nani ki? Tonde aliitwa, ni mwenzao. Anaitwa nani ki? Mambo hayo. Wakamfuata ondoke, maana tukatafute kuni kwa ajili ya vikosi. Alijiunga na wenzake, ni mchapu kweli kweli. Anaitwa nani ki? Tumeanza picha bomba safi. Hii ni kifinyo imelala, si mchezo. Uchawi upo kiasi, afu kipigo cha kufa mtu. Twende baba. Kumbuka mimi DJ mitamboni mzee mzima, nazidi kuwasha moto kama kawa. Walipita katika sehemu moja, ni katika jangwa, kuna na aina mbalimbali za milima katika jangwa. Walikutana na bunches hizi. Kufika sehemu moja, kuta sehemu imetulia sana. Alafu sehemu hii walisi kuna kitu hakijakaa sawa. Angalia mambo hayo. Walisi kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa kumbuka wameingia katika sehemu hii, nao pia ni wageni hapa. Kama mbona sehemu inaonekana si kawaida, mimi kaangalie mmoja. Wakamtoa mmoja akachunguze mbele ya sehemu hii nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo mmoja akawa ameenda achunguze nini kinaendelea pale. Baada hapo alitoa signal. Twendeni, yani njooni huku, kwa jambo lijakuwa sawa lilionekana pale. Basi wakawa wamesogea, wanaume wa kazi vishoka. Watu wameuawa kule wametulia hapa. Alafu inaonekana kuna vita ilikuwa inapigwa, si mchezo. Watu wao wakameza kuuawa. Kuangalia mtu kama huyu wa kwanza, waligundua watu wao wamevamiwa. Sasa mambo hayo. Waligundua watu wao wamevamiwa. Sasa huyu kumgeukia huyu mmoja alikatwa shingo. Hey, katwa shingo mzee. Kumbe alikuwa ni mtego ase. Hakuna aliyekufa hata mmoja. Jamani ni mtego.
Mtego wa wapi mzee? Sasa wameingia katikati ya mitego mzee. Yaani hamna hata mmoja aliyekufa hapa. Wote wazima. Sikia hapo ule mzee mzima. Asa alipigwa panga si mchezo hapa. Mambo yakanuka mzee. Hao mzee. Afu ni kabila fulani. Ajui kabila limetoka katika maeneo ya milimani hao. Wanapiga panga mbaya. Wewe. Sikia mambo mzee mzima. Mishale tu. Vitu. Wakipiga mlewana nao wanaitana hapo si mchezo. Baba. Hapo ni mwendo kukimbia, si mchezo. Wanakuja mzee. Hao. Sasa ukisikia mafunzo ya kijeshi uliopitia ndio huwa yanapimwaga hapa. Kama hujaipigika mzee mzima, leo ndo kifo unakiona live. Cheki mambo ni mishale. Wow. Afu ni kama vichaa. Yaani mtu haendi mahali. Kwa juu mwingine huyu hapa. Rusha mshale. Piga farasi. Dadeke. Jamaa kaona taa haitawezekana. Na Niki yeye ni mmoja kati ya hawa wanajeshi hao. Zao wanafanya shughuli si mchezo. Wako fiti balaa. Vitu. Ilo. Kitu ha. Wewe. Alimpa kitu mzee. Kwa bahati mbaya akaingia mtu mmoja alikuwa na uwezo kuliko wao. Akaanza kuwaua wenzao. Mchekea sura na Niki mzee. Na Niki huyo hapa. Wewe. Panga moja moja. Si mchezo. Huu ni mkatakuni wa kikosi mzee. Anakata magogo. Ai! Che! Cheki mambo hayo. Alipita na wawili hao. Huyu jamaa anakataga kuni, yani anakata kuni yani. Anakata kama vile anakataga kuni mzee mzima. Historia yake ni mkata kuni. Che! Sasa wakaanza kuosha. Angalia shughuli hapa. Chomeka mzee. Kuna huruma hapa. Kosa mzee. Watu wanapiga panga bala. Chomeka panga nyingi kando. Cheki mambo. Huyo ni nani ki? Pigwa nyundo. Akaanza kuuawa. Sasa wakaanza kuuawa maskini, wakawa wamezidiwa maskini. Na ni kili muuma sana. Sasa cheki kitu aliamua kuwafanya mzee. Ni yale wakata kata haraka haraka. Huyu ni mkata kuni. Cheki mambo hayo. Yaani dakika za kuhesabu la chinja chinja cheki. Cheki mambo hayo. Kata tu mzee. Chinja. Faster faster. Anakataga kuni. Historia yake ni wood cutter. Yaani mkata kuni. Che. Wakabaki wawili. Njoni sasa. Wewe. Wacha wakimbie mzee. Mnaenda wapi? Wanaenda wapi? Asei. Walifuatwa mpaka juu. Aliwashukia alifika ukingoni, hakuna pa kwenda. Kwenda mzee anachinjwa. Akabaki mmoja.
知道我
Akaambia mimi naitwa wood cutter. Nani ki ni mkata kuni. Yaani anayekataga kuni kupitia upanga. Kona nguvu za upanga. Kaambiwa nini wewe? Kaenda mzee, chinjwa mzee mzima. Alikatwa shingo. Bari kameishia pale ya mtu alikuwa bandit yao. Kazi ilifanya, alipona ni mmoja tu. Alipona nani ki peke yake. Alipiga kelele. Alichukia sana. Cheki mambo hayo. Basi ilikuwa ni mwanzo mwanzo katika mashine bomba hapa. Hiyo yote ilikuwa na utangulizi kabisa katika mashine bomba safi wanaita Ever Night. Ni mwanzo mwanzo kabisa na ilikuwa ni tangazo kabisa. Basi mambo hayo na utangulizi katika mashine bomba hii hapa wanaita Ever Night. Picha mwaka 2018 imetoka Disemba. Cheki mambo hayo. Tunafungia mwaka namna hii kama alivyoitoa leo, tunamaliza kama hivi. Mmoja alifuta upanga akauseti ukakaa sawa. Chekie mambo hayo. Basi kumbuka kwa 0742140135 kama kawa. Na mimi DJ Hero mitamboni kabisa, nazidi kusonga mbele zaidi.
Basi nitoe tangazo kwamba na kuwaeti, epuka kusambaza sizoni zangu bila kibali changu, bila ruhusa yangu. Utatozwa faini ya shilingi 500,000 utakapokutwa na utalipia gharama za TRA. Tafadhali sana, epuka kusambaza filamu bila taarifa yangu. Narudia tena, kama taka za kuupload au kusambaza kwenye CD, basi nitafute tuzungumze jinsi gani ya kupatia kibali maalum cha kufanya wewe uruhusiwe kusambaza filamu hizi. Filamu ni clear quality, bomba safi. Nawatakia tena na tena na tena nikiwasisitiza, epuka kusambaza siziri, na huwa nawauzia watu kwa ajili ya kutizama tu, sio kusambaza pengine popote. Utakapokamatwa kwa namba yako ya simu au akaunti yako yoyote ile, utafungiwa na baada ya hapo utatozwa faini za usambazaji na shilingi 500,000 kama faini. Sasa tutakuwa tumeelewana zaidi. Tukikamatana basi tusilomiane kwa wote atakaokukuta, maana sipendi pia mteja wangu pia uteseke kwa kuumizwa na hizi sheria zilizotolewa. Basi hiyo mtangulizi kabisa, ni sehemu ya kwanza. Nadhani tumeelewana. Tusonge mbele.
金帐王
Katika miji, katika ufalme wa Tang na msitu mmoja kuna ufalme unaitwa Golden Head. Ufalme huu ni kabila la Golden Head ambao chifu wao alioa mtu kutoka katika ufalme wa Tang ili mahusiano yao yawe mazuri. Sasa mkuu aliyekuwa kiongozi wa chifu wa sehemu ile kabila la Golden Head amekufa ghafla. Kwa hiyo mkewe anapaswa pia naye auawe. Mwanamke mwenyewe anatakiwa auawe baada ya mume wake kufa kutokana na sheria za ukoo wa Golden Head. Ndio huyu hapa binti mwenyewe, huyu hapa. Binti mmoja alikuwa anaoga, ambaye ndo mke halisi wa chifu aliyekufa, ambaye anatakiwa aweze kuuawa kwa mujibu wa sheria ya tamaduni za kabila hili. Anaitwa Princess Liu, mtoto wa ufalme wa Tang aliyeozeshwa katika kabila hili. Ayo binti mmoja ambaye rafiki yake wa juu sana,
半夏，
kamba na kuona lazima alimpigia magoti, akasema hapana mama, anataka mtoroshe binti asiuawe, maana ukoo yani hii empire chifu yeye ya Golden Head wanataka binti auawe kwa sababu ya sheria zilizoko. Akifa queen, yani akifa mfalme, basi na mkewe anauawa bila sababu. Ili kabila wanaamini hivyo. Chifu leo anazikwa mbele ya umati wote. Hii ndio kabila ambao wanaita Golden Head, yani Golden Head Empire. Huu sio ufalme, bali ni Golden Empire ambao mfalme wa Tang alimuozesha mtoto wake katika kabila hili. Sasa sheria ndio inavyokuaga, akifa basi anakufa pamoja na mkewe. Wanawasha wanapiga mazishi wakiamini wakiwa wamewaua wote wawili. Yaani mfalme akifa bila sababu, na wewe pia unauawa mke wake. Hiyo ndio sheria ilivyokuwa. Sasa mganga akaangalia, mbona anamuona na yuko hai mama familia hii. Mfalme huyo mganga akaona, nye anakimbia mke wa mfalme, anatorosha mke wa mfalme. Vikosi vikatumwa. Sasa mama lazima auawe. Eti kisa mume wake amekufa, basi naye anauawa kwa lazima. Binti Princess Liu ndo huyu hapo anatoroshwa, ambaye anatakiwa auawe. Angalia mambo hayo. Sasa anatoroshwa ili kabila wanataka wamuue. Angalia shughuli hapa. I say, binti anatoroshwa maskini katika kereji moja. Sasa ili kabila huwa linaga huruma, wanakuja vichao. Cheki mambo hayo. Waliapa mzee hawaendi mahali. Yaani wanaamini kupitia sheria yao na kabila lao. Piga mishale kwenye kereji mpaka itoboke. Wanakuja si mchezo. Mashika, yani askari, yani wa warriors wa ufalme wa Golden Hill. Cheki shughuli hiyo. Angalia mambo hayo. Wanakuja na piga mishale, wakamtoa kwanza, alikuwa anaendesha kereji akauawa. Sasa wakazingira ile kereji. Angalia mambo hayo. Mama alikosa la kwenda, alivuta upanga wake afe kishujaa. Sasa wanakaribia sehemu. Mama huyu hapa. Mwacheni binti huyo. Sauti ilisikia kwa nyuma, kikosi kinakuja kingine cha kutoka katika ufalme wa Tang. Walinzi walikuja kumsaidia binti yao kutoka ufalme wao. Ilitumwa kisu na mnacheki. Mzee mmoja hiyo, hiyo ni kisu inatumwa yenyewe. Pita na mmoja Maajabu ya kutisha zaidi, kisu kinazunguka chap, kinapitia wengine, kilipita na wajeshi wote na mzunguko wao wote wakawekwa chini. Cheki mambo hayo, cheki mambo, kilipita na wote, kisu kinazunguka. Binti shangaa msaada gani? Waliuawa wote. Afu inaingia kereji nyingine, anashuka mzee mmoja mkongwe anapiga balaa. Huyo hapo anaitwa Liu Yangcheng, alikuja hapa, ni mjomba wake na Bincho.
望公不罪。
Kama basi sasa, mheshimiwa, nimechelewa mama princess. Alipochungulia alimtambua vyema babu huyo, anamjua kutoka katika ufalme wao.
吕清晨，
Liu Yangcheng, hasa nimekuja kwa oda yako mama.
臣在。
Kambe basi hakuna shida, nataka nifike nyumbani Tang haraka sana.
领旨。
Kama nisamee nilichelewa. Basi wanakwenda. Kumbuka ni DJ Hero mitamboni kwa 0742140135 kama kawa kupata huduma bomba safi. Baada ya muda kupita, Nanikia alikuwa anajioshosha na oga yani kando ya mto mmoja alikuwa karibu hapa. Huyu anaitwa Naniki, ana mjusi wake ambaye anampa company sana. Alisi kuna watu wanakuja hapa, akavuta panga. Alisi kuna watu wanapita hapa, si mchezo. Lakini kumbe alikuwa ni farasi fulani mweusi, ajulikana alitokea wapi. Alikuwa na kula msituni. Sasa alipomwona alifurahi sana, manake alikwenda kumchukua yule farasi. Tu katika ngome ya ufalme wa City, yani katika mji wa Tang mipakani, kuna kempu iko hapa. Walinzi wakiwa wamekaa katika sehemu hii, yaani ni ufalme wa Tang lakini mipakani mwa Tang. Kwa mbali kuna mtu mmoja anakuja na farasi mweusi. Angalia shughuli hapo. Jamani anakuja. Jero alipanda juu haraka haraka, ana kijana wake anampenda sana. Anaitwa Girima. Anaitwa Girima. Yuko pale. Alimuona Nanikia anakuja, kachoka katoka mbali sana. Anakuja King. Sema moja peke yake. Wenzake wako wapi? Kuna binti mmoja na rafiki yake mkubwa sana. Anaitwa Sangsang. Na aliwahi kwenda kumuona, mara alisikia anakuja, wakambwenga kwenda kumlaki, maana wengi wanampenda sana Naniki. Amerudi peke yake katika wote walikuwa wameenda. Walienda kokota kuni, lakini wenzake wote wakawa wameuawa. Cheki mambo. Alirudi mwenyewe maskini. Jero alimwangalia, alimuonea huruma. Amerudi peke yake. Wengi walimpokea kwa furaha. Kaja na farasi mweusi. Kama amerudi mwenyewe. Alimwacha jero wake pale juu. Akawa na binti ambaye ni Sangsang, rafiki yake mkubwa wa moyoni. Binti alifurahi sana kumuona amerudi na Niki.
哎，
Kamba wewe, hakika amerudi peke yake.
还有
Hii ni maajabu sana.
是。
Yuko vizuri pia. Jero anampenda sana hapa. Basi baada ya kurudi alikuwa na pengine pa kwenda.
这黑货
Alikuja kuongeongea mabinti ambaye alikuwa hapa. Huyo binti Sangsang ni mtoto wa karibu na ni mfanyakazi wake. Kaambia mbona unakuja kimya kimya alafu unakuja unaongea mwenyewe.
废话。
Kampelekee na kale chakula huyu.
走。
Ana njaa huyu farasi nimemokota huko msituni.
少爷，你有
Kama achukue farasi na hapo nyambika mmoja na farasi.
他可是我兄弟。
Kama shida yako nini? Wenda kampe farasi wangu wale chakula. Kwanza hapa nilipo nina njaa.
嗯，葱花面。
Ni mfanyakazi wake.
但是
Anakamba tulia kwanza. Kamba tuongee maswali sawa? Nasikia njaa kinyama. Unapika nini? Kaandalia mayai huko. Kaambia sawa.
少爷，水烧好了，快点。
Kamba lakini sikuandalia mayai. Wanatanyana sana. Yuko ya jamaa yake hapo. Kaambia usijali, tunakula mayai sio muda. Usikia? Tu katika ufalme halisi wa katika eneo moja kubwa sana ambao huku kumbuka kuna makabila yale matatu ambayo yanakuwepo, yote yanaishi katika sehemu hii. Cheki mambo. Leo walikuwa wamekaa katika jumba moja kubwa ambao huu sio ufalme ila ni eneo la mambo ya kidini na makabila yamehifadhiwa hapa. Leo alikuja prince mmoja wanamuita Long King. Huyu Huwa wanafanyaga majadiliano kwa mfumo wa kubishana kuhusu makabila yao. Kuna kabila linaloitwa Demon Sect, yani kabila ya mambo ya nguvu za giza giza, na kabila la Light, yani la mbingu, na kabila la moja la Knowledge, yani Mastery. Kama karibu sana mheshimiwa mdiskasi na Buza Proceptor, wanamuitaga Proceptor, yani Buza wa eneo hili.
拜见 天
Huyu ni priest mkubwa mzee kuliko.
俗世
Kama nataka nijadili leo mimi na wewe kuhusiana na swala letu sote wawili sisi kama makabila makuu katika ukoo.
我而己会飞的马
Kabla shaka ningependa kujadili pamoja nanyi kuhusiana na swala la makabila yetu tuliokuwa nao sisi.
会掉到天空，
Kaambia ufalme wetu wa Light, kwa nini napenda kushabikia katika upande wa miungu wa mbinguni kuabudiwa kuliko ufalme wetu?
何处去马最食物的
Kwa sababu mimi naamini kuhusiana na kwamba mwanga una kitu bora katika maisha.
总有这么些个
Kwa kama mwanga ni kitu bora, maana yake unashabikia upande wa ukoo wa mbinguni ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, si ndio?
兵将夜想
Ambao wanaita Light Palace.
看
Je, ni kweli unapenda katika upande huo?
因为看所以
Kama milele na milele mtasabikia kuabudiwa Mungu wa mbinguni ambao ni katika ukoo wa Light Palace. Sasa mambo hayo. Sawa, tukio la mchanganyaga sana huyu Prince Long King aliua watu mbele yake. Sasa ni mwoga sana. Anaelezea jinsi alivyokuwa yuko pale. Anakumbukia alifikafikaje kuwa mkubwa. Ndugu zake wote waliuawa na ndugu wake mmoja akawa amechukuliwa, wakaondoka naye.
修行吧。
Kama kutokana na future yako inavyojulikana, je, unasema nini kuhusiana na hili swala? Anakumbuka baba yake siku moja alimkemea sana. Mtoto gani muoga wewe? Na muue mama yako.
是你的母亲，
Ili uweze kuwa jasiri inabidi ni muue mama yako mzazi.
你有什么办
La sivyo unatuaibisha ukoo wetu. Wewe ni prince. Kambushi baba yake akitaka kwamba aende, baba yake alimpushi tu. Kama uko mtoto mdhaifu sana wewe. Nenda kajifunze kupambana. Anakumbuka anaambiwa nenda kajifunze, wewe mtu maarufu, wewe mwenye uwezo mkubwa, uweze kuokoa watu wengine. Anakumbuka sasa hii tukio liliwahi mharibia CV yake sana. Alikuwaga muoga. Akasema mimi siogopi kitu kwenye dunia iko sasa hivi.
永夜将至，
Kwa sababu naamini Mungu wa mbinguni, Heavenly God, ndiye anapaswa kuabudiwa, ambaye ni mwanga katika dunia.
末日。
Kama kwa maana hiyo unafikiri nini kuhusiana na hili? Kama unasema kuhusu nini?
何如
Mfalme wa Hades atazaliwa sio muda mrefu, dunia katika hatari kubwa sana, dunia itakuwepo.
仍然世界
Kama kumbe kuna habari, kila baada ya miaka 1000 mfalme wa Hades atazaa mtoto mmoja, ambao akizaa mtoto mmoja dunia nzima inaganda kuwa kama sanamu.
也大的冥王必定会而战，
Baada ya hapo watakufa watu wote. Je, unafikiria kuzuni kuhusu hili?
因为我信，
Je, mnataka nifanye nini kuhusiana na hili?
我信光，
Niende nikamtafute mfalme wa Hades au ni nini?
世间也必
Maana mimi nikaa katika upande wa Heaven God, yani Light Palace, ufalme wa kuabudiwa Mungu mwenyewe.
的是不灭
Tamsefu milele. Jamaa hapa, Mungu wa kweli lazima aabudiwe. Angalia mambo hayo. Kuna miungu wawili, yani Mungu wa mbinguni na mfalme wa Hades.
你快！
Sasa watu huwa wanashindana sana.
大黑马吃，
Tuje katika upande wa pili.
那家伙，他实在是太能吃了。
Mwamba anaogaoga ile binti anampigisha mastori, kumbuka ni mfanyakazi wake wa karibu, kila siku yuko naye.
这家谁说了算？
Kama amaanisha nini?
你出卖你家少爷。
Maana amechoka zangu hapo, anasikia njaa, hujapika mpaka sasa hivi. Wala mimi nakulaje? Ja mwenyewe kuoga yenyewe hajui. Binti akaambia sogea, weka mgongo hapo. Binti akaanza kumuogesha. Angalia mambo hayo. Hata namuogesha basi wamezoeana, huwa wanacheza tangu akiwaga wadogo. Basi wakaanza kucheza pale pale, walizoeana hivyo.
龙庆，
Walicheza sana katika siku ile. Baada ya muda, kuna makabila ambayo kumbuka alikuwa matatu alikuwa yuko pale. Leo mmoja akaambia nafikiri karibu ingia katika eneo letu la Demon Sect, kama ungependa kukaribia ingia katika Demon Sect.
店正是真美呀！
Kabla bila shaka wewe ndo na Long King, eti mfalme unayeangalia mambo ya Light Palace.
Nasikia unajiita eti wewe ni son of light, yaani mtoto wa mwanga. Kaambia husiana ninyi.
诡辩之才，
Kaambia nasikia huyu naye pia yuko katika mfululizo mmoja kwenda kuwa eti mtoto wa mwanga, anajiita son of the light.
来世
Lakini ingekuja katika demon sect tungemuingiza tu.
会。
Wao wote ni hawana nguvu yoyote.
我久居幽阁，但我
Nasikia sio hivyo tu. Ni yupi anajiita son of light, anajiita mtoto wa mwanga?
光有
Kama mheshimiwa, karibu sana. Alikuwa ni priest mkubwa wa Light Palace, yaani ufalme unaoabudu Mwenyezi Mungu anauita Light Palace.
殿修行。可是
Haba sasa mheshimiwa, napenda nionane na nyinyi leo. Basi wakaambiwa tulieni, walikuwa wanaongea sana. Basi wakapigiwa mwanga, akaminya, maana alikuwa anaongea sana. Wow.
愿意接受。
Kama mheshimiwa, nilitamani niongee na ninyi, na ndio maana nikaja pale, nataka nionane na wakuu katika sehemu hii. Wakawasamea hawa. Kunja wanapiga kelele nyingi.
多谢无名神官。
Kama mheshimiwa, nadhani ningepata nafasi ya kuja mbele yenu.
隆庆皇子
Kabla shaka tungependa uonane na sisi hapa.
决死，
Kama hata kama hamna nguvu yoyote nie, ufalme wetu wa demon ndio tuna nguvu, hata kubali kuona mkishinda.
让隆庆
Wakati wanajadili, kuna binti mmoja alikuwa anaangalia kila kinachoendelea.
们的期望光明正大。
Huyu anaongea sana, akitena sehemu yake ya upande wa Demon Sect.
尚有魔宗余孽，
Kama jalishi tuna nguvu hatuna nguvu, lakini tunaamini kupitia kabila letu la ukoo wa mwanga, yani mwangaza wa Mungu, waita Light Palace.
将修你还龙庆
Akamkaribisha ndani Long King, anataka kuweza kuonana na mkubwa wa eneo hili. Angalia mambo hayo. Sasa katika eneo kati anazidi kwenda, leo binti anakaribia katika mipaka ya ufalme wao. Hapo ni Tang, kwenye mpaka wa ufalme wa Tang, yani getini.
到位，
Hatimaye tunaingia Tang, mtoto wangu, wala usijali.
全了。
Umesikia? Binti anakaribia kuingia Tang. Leo alifika hapa.
将军，唐国李鱼的婢女没。
Kama mheshimiwa, kuna watu wanakuja, mtu kutoka katika ufalme anasema amekuja mfanyakazi wa princess. Princess? Basi wakawa wametulia.
谢谢你。
Upande wa pili huku jamaa wako anavalishwa valishwa nguo za mavazi, ni mzee na binti ndio kila kitu kwake.
最喜欢。
Wamezoeana sana. Tani mwingi hapa na pale, ndivyo alivyozoeana.
好喝吗？
Hata endelea kupiga piga story, angalia mambo hayo. Piga pombe nini kwa sana, wamezoeana sana.
好喝你就多喝点儿，别让外面那帮酒鬼看见。
咱们这个月的酒钱超。
Binti akaambia, kwa nini siku napenda kunywa wine?
真抠门。
少爷，快来梳头。
桑桑，你要再把我辫子梳歪，少爷我明天就剃光头。
少爷剃光头也好看。
那就把你先剃光头。宁缺，出来喝酒。
Ghafla alisikia wanaitwa nje, kuna mtu alikuwa amekuja.
马将军，
Kama mheshimiwa, mimi ni mfanyakazi wa princess. Yaani ni princess yake kaidanganya kama ni mfanyakazi wa prince kwa ajili ya usalama wake. Sababu anatakiwa kuwa wewe general. General kabidi amsikilize.
下是
Kwa hiyo kama ni mfanya prince, nataka nikusaidie nini?
我是公主。
Kama prince anatakiwa kuweza kuuawa, kwa hiyo nataka nisaidie kitu gani? Kalila bize.
主想要
Kama prince anahitaji ulinzi wa kutosha, anataka afike katika mji wa Tang, kwake nyumbani katika ufalme wa Tang.
出城，间需要一名
Hali na hali hatari kubwa sana kutoka kule bako kufika hapa.
公主要是执意，
Sitampa walinzi tu, shida iko wapi? Tampa walinzi atampeleka.
我可以派重兵。
Je, kwa nini unahitaji zaidi? Walinzi wapo, nitawapatia, utaenda nao.
公主要轻车，
Kama maisha yake katika hatari kubwa, anaweza kauawa princess. Nahitaji wanajeshi wa kutosha.
千万不能暴露行踪。至于这名向导，一定要忠诚可靠。马将军可有合适的人选？
人有啊，来人！
Walinzi njooni. Mtwani huyu hapo anaonekana anasikia tumwambia, hawa nakutosha walinzi hao.
说，公主需要一下去给他。
Hawa kutoshi. Wao kutosha walinzi hao peke yake. Sawa mheshimiwa. Binti akaona wamtoshi maana anatakiwa uawe. Kaambiwa sawa, hamna shida. Ngoa akachagua walinzi wengine. Binti kwa sababu yeye ni princess, lakini akafika kuta wanaoga nje. Wanajeshi watu wa ajabu sana.
Twende mama huku, twende mbele huku. Sasa ibidi wamlete huyo atembe tembee ukafa, akabinti akamwona mtu mmoja akamtoa heshima tu. Ya, yeye amedanganya kama ni mfanyakazi wa princess, lakini ni princess mwenyewe katika ufalme wa Tang, yani mtoto wa mfalme wa Tang. Kama shima karibu ndani unaweza ukaangalia. Kapia na binti anafanya kazi kweli, anaogesha wanajeshi hapa. Kaingia kuta wanajeshi wanacheza bao mzee. Oya, nimekula bana. Mimi ndo nimekula hapa. Afu anapiga waini ukimshinda mwenzake. Binti akafika kaangalia, kumbuka yeye ni princess, kadanganya kwamba yeye ni mfanyakazi wa princess. Jamani, ngoja nikusaidie. Akuta anafanyisha kazi binti hapa. Afu wanakunywa wanafurahi, binti anawasave tu, yani anawahudumia. Oh, mimi nakula nashinda. Binti lilimuuzi sana ile jambo. Wanajeshi wanacheka afu wanakula, binti anasaidia tu. Aliangalia anavyomtesa hapa, binti anavyogawa kwa haraka sana. Kaka anaendelea hapo, kama kaulize mwenyewe. Wewe ni yangu hii. Akapiga pale.
你们看看你们现在的样子，
Nyinyi wanajeshi mmekuja kula au kufanya kazi ya ulinzi hapa?
你就是一群无赖。
Mnafanya kitu gani kwa mwanamke huyu?
你是谁啊？
Kama shida yako nini? Wewe ni nani kwanza?
到这儿，
Na nikia kaambia wewe ni nani kwanza? Mpaka watuambia sisi maneno kama hayo.
唐国是，
Nani kawapa ruhusa kumtumikisha binti hapa? Nani kawapa ruhusa?
是婢女，我是少爷私人。
Kama hapana, mimi nataka mwenyewe tu. Nimekaa nao hapa kwa mimi nakaa nao tu hapa ndio usalama wangu.
他对你这样尖酸无声，你怎么
Haukupaswa ukae hapa wewe, upaswa uondoke katika sehemu nyingine. Hawa ni wavulana tu wako hapa. Unaona? Wafanya kama tulia hapa. Wewe ni nani wewe? Fanya uogope. Binti akaanza kumchima binti.
你打
Unamjua huyu mjusi? Au muogope? Unaogopa? Basi kama unaogopa maana yake wewe mjusi ni wa kwangu.
怎么会有你这种男人？
Kama naogopa mjusi mimi, basi subiri tuone kama uogope. Si umeogopa?
主人是什么样？
Maana yake ulishaogopa, maana yake wewe ni wa kwangu. Hey! Kama wewe ni bega pale. Binti alichukia na akamdhalilisha, kama ondoka.
娘，是马找的向导。
Kama mheshimiwa. Bila shaka huyu ndo mlinzi aliochaguliwa, mlinzi aliochaguliwa ndo huyu hapa. Huyu ndo mlinzi wako aliochaguliwa na General. Mlinzi wangu ndo huyu. Binti alishangaa, huyu kijana ndo mlinzi wangu naye pia niende naye.
废柴。
Kama kwani vipi? Binti alimchukia kupenda huyu mlinzi hakumpenda kabisa. Cheki mambo hayo. Turudi katika eneo moja kubwa sana katika pango wanaita ceiling, yani sehemu ya maeneo ya nguvu mbalimbali za yale makabila zinakuaga huko nini, kama vile altar, yani jumba la kuweza kuabudia. Leo Long King alikuja kuonana na mkuu, ni kiongozi wa Light Palace, yani ufalme unaokubali mambo ya Mungu sana, wanaita Light Palace kwa kifupi.
昊天永
Kama Mheshimiwa Grand Priest, kuhani mkuu, nimekuja kuomba ruksa yako
光，
已经是那位光明之子，
kuingia katika sehemu hii. Kama una gani umeshinda kuweza vigezo vyote, je, utafanya nini utapokuwa katika sehemu ya Light Palace?
明王之永业将。
Nini utafanyia kwa watu? Nini utakachokifanya cha kupendeza?
隆庆愿为光明
Kwa sababu mimi niko hapa kumsevu Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kweli.
王大神官离开幽阁。
Ningependa kujiunga katika sehemu ya Light Palace mpaka kwa ndani nipate uongozi zaidi.
对吧？
Kabla si umepita nenda. Baada ya kumuuliza maswali anayoamini kama vijana amejibu vyema, alimruhusu aweze kupita. Baada ya hapo akaondoka. Cheki mambo hayo. Mzee alimuuliza huyu jamaa, huyu ndo anaita light sign of mtoto, yani mtoto wa mwanga, son of the light.
如光明，他可是我们光明。
Hana mheshimiwa ameshinda kila sehemu, anataka kwenda katika sehemu nyingine. Anataka kuelekea katika sehemu ya Tang Palace, yani sehemu ya ufalme wa mapepo. Akaambiwa ataruhusiwa, mruhusu aende. Ni mwanzo mwanzo kabisa tutaelewa kila kitu huko nami DJ Hero mzee, Son of the Light. Angalia mambo hayo. Baada ya pale leo alikuwa amekaa anaongea, ni sehemu katika sehemu ya juu, yani ya level ya juu. Kuna mzee mmoja akaa analalamika hapa. Sasa hamtaruhusu watu wa Light Palace watashinda sisi.
隆庆，
Kabla shaka kushindwa, inawezekana mkaa mmeshindwa.
小儿，
Kamba hapana. Light Palace itakuwa uondoke hii. Haipasi kuwa hapa. Hii Light Palace wanaoisifu wao.
须清楚，
Haifai kuwa hapa. Kila siku Light Palace ishinde kwa sababu gani? Mbona Demon Sect ishinde? Ukoo wetu wa kipepo.
西陵的主人，天
Kamba ijulikani. Maana anataka kusafiri kuelekea katika Light Palace.
皆
Anataka kusafiri kuelekea huyu Long King, anataka kwenda sehemu ambayo ya tofauti kabisa, ambayo sehemu hiyo wanaiita
因为裁决。
Demon Sect. Anataka kwenda kutembelea kule. Tuachana na wale kule, tuingie katika mji huu. Baada ya hapo mama alisikia anaitwa General, basi aliwahi kwenda kuongea na General. Alitaka kwenda kumuona General anasemaje. Alifika pale chap, General! Kasahau kubisha hodi. Karudi nyuma. Tena chap chap chap, anachapa miguu. Mheshimiwa General, naomba kuingia.
将军，什么宁缺？
Nataka kuweza kuzungumza na wewe.
滚进来吧。
Kamba ingia. Ingia chap, kapiga beki. Kamzia General wake pumbavu. Kaambia General, makosa adabu. Piga bila hata kuomba, kaanza kupiga mzee. Lakini ni mtu ambaye amemlea tangu mdogo. Yaani ni kama baba kwake, yani.
来人，
Kamlea tangu mtoto mdogo.
这说一下，
Kama kika nasikia umeniita nije hapa, kwa shida gani mpaka umeniita kuleta hapa?
听说书院回信了。
Kuna kazi gani nimekuleta hapa wewe kuniita mimi?
由于军部的推荐，
Kabla sasa ni kweli nimekuita kwa jambo nataka niweze kukuambia mimi siku ya leo.
出院的资格，
So nataka kwenda katika ufalme wa Tang.
但是能不能考上？
Nimepata ofa kwamba ile ombi lako la kwenda katika ufalme wa Tang limeruhusiwa kwenda kule kutoka mpakani mpaka Tang.
哦，
Nimepata jibu hili hapa. Kabla mnione ripoti, yani imeletwa maombi ya kuenda kule imeruhusiwa kupata mafunzo zaidi.
你小子可真有
Kaambia unataka kupata mafunzo mengi zaidi kwa mpambanaji mkubwa kwenda katika ufalme wa Tang umeruhusiwa kwenda, ombi lako limejibiwa leo kama barua ilivyoeleza.
会，我让政策账呢也好有个账。
Nafikiri itakuwa ni vyema kuweza ukaenda, si ndio?
这月书，
Kaamba sitaki kwenda. Yaani naenda kule mimi kwa ajili ya kujifunza au naenda kwa ajili ya kitu gani? Kaambia pumbavu na kiuka oda yangu.
我让你明天走。
Lazima uende kule.
哎老哎妈，哎呀呀呀！
Kaja mimi siendi bwana. Mimi siendi.
当初是你把我跟，
Kama kumbuka naenda kule Tang ni hatari sana.
现在我哪能说走？
Mimi siwezi kaenda mwenyewe. Kamba subiri, kunja nne.
你到
Kama unajua huyu queen amekuja hapa, princess anataka kwenda Tang. Kwa anataka kutumia wewe uende naye. Sasa nakupa chance uende naye kama jifanye kama mlinzi wako ufike Tang, ukajifunza vitu vingi zaidi.
所有，
Na maana utaki. Sio mimi ndio ujana wako.
我是舍了，我求
Kwa njia yako pekee ukitumia hii, utaenda kule Tang, utajifunza vitu vingi sana.
你啊，当向导。
Kwa gia hiyo na gia nzuri kuliko ungeenda kwa jinsi ilikuwa ni ngumu sana.
哎，白纸也不花你，
Au utaki nini? Au utaki kwenda kule nini? Ah, atakuwa tunywe wine kila saa, sio?
这多好的事儿啊！
Utaki kutembea tembea? Nataka tukae mpakani tunakunywa wine tu wote wawili.
就是不想死。
Kama sio hivyo.
哎呀，宁缺呀！
Kama atakuwa mlinde huyu princess atakuwa mlinde mpaka afike Tang. Akafika Tang, naona na bahati kubwa kufika kule itakuwa ni vyema zaidi. Sasa wakati wanajadili pale Tang, alikuwa anazungumza mwamba huyu. Wanataka kunituma nirudi kule.
当我看，说明马车
Mimi sitaki kwenda. Kule ni hatari kubwa. Hii ni hatari sana.
家人心战王
Alafu yule aliyeko hapa ni princess. Angalia mama.
得避免。
Huyu ni princess, sio mfanyakazi. Ukiangalia ngozi yake ilivyokuwa nyororo na alivyovaa, ni princess anajifanya yeye ni mfanyakazi. Kwa binti anasikia. Kwani princess?
你在这哪呀？
老妈，你是真不明白
Kama huyu ni princess atakuwa uwawe mtu katika ukoo wa Golden Head.
这你
Maana yake alikuwa na uwawa akimbiza kufika hapa.
草丈夫最近他要逃
Sasa mimi nikienda kukutana nao, mimi nitauawa general. Wewe ni kwamba watu hao ni hatari sana namfuatilia.
贵，
Mimi nitaenda nitauawa na nikiuawa kwa nitakuwa napata faida gani? Nataka kwenye kama subiri kwanza. General akahisi kuna watu wako hapa. Nini unasema wewe? Akabadilisha maelekezo. Yule sio princess. Anakaa ni princess unamlinda mpaka afike. General akabadilisha mawazo akaona kuna mtu si yuko hapa.
什么人呢？
Lazima ushinde, umlinde princess mpaka afike. Linda princess hadi afike. Oya. Sikiza wewe. Ni kweli nataka lakini bibi umlinde princess. Lazima utembee uende.
别的手法我最熟。
Kama mimi siwezi kufanya kazi. Kama cha ujinga.
进帐骑兵。
Wewe usijali. Wewe una uwezo mkubwa, utamlinda princess sawa?
他们哪里敢明目张
Kama hiyo kesi ni hatari sana. Mfalme wa Golden Head umesikia amekufa.
胆？天
Maana yake mkeo anatakiwa uawe. Na princess ndo alifungishwa ndoa kule. Sasa akikimbia kuja huku manake anavuta hatari kubwa kwenye ufalme wetu.
没有有虐了，试问谁？
Kabla hakuna namna. Tuweze kuachana naye tu.
是有人。
Kabla lakini una namna. Lazima ulinde. Kasubiri general.
你说到底是谁呀？
Nani tena wewe?
皇宫内部，
Unataka mimi nife? Wewe nitakuja. Akaondoka chafu. Hakuna kuna watu wanakuja, akafunga mlango kwanza. Anataka wazungumze kwa haraka. Maana alisi princess kuta yuko hapa.
这些人一旦出手，
Kama lakini njia pekee ya wewe kwenda kule, maana huwezi kukaa hapa siku zote. Unasikia?
公主还活
Kanko, mimi siwezi kwenda huko.
着，杀了你死。
Maana naogopa kufa.
哎呀，四月老马，
Unajua nikienda kule naweza nikafa eti general.
一路，
Hawa watu wa Golden Head mabandit hao ni hatari sana.
你还是留着书。
Mimi naogopa nikienda nitakufa. Mimi sitaki kufa.
废柴吧。
想上书院，就是为了修行。
Hata kwa muoga. Wewe ni general bana. Wewe ni afande mpya.
那众贤上进的，
Warrior. Haupaswi kuogopa kitu chochote kile. Mimi nakuamini una uwezo wa kushinda katika sehemu hii. Utamfikisha princess salama na kuamini sana.
知道吧？
Pia kuna mtu yupo kwenye kereji anaitwa Lung Yang Cheng. Je, hutaki kwenda? Maana huyu mtu anapiga sana ngumi, anaweza kukufundisha. Lung Cheng yupo? Yupo kweli? Basi nitaenda, tampeleka princess. Ngala mambo amekubali kumpeleka princess kwa sababu amesikia kuna mtu anaitwa Lung Cheng ambaye anapiga balaa. Amesema nitakwenda naye. Basi utangulizi kabisa katika mashine sehemu ya kwanza, ambayo sehemu bomba safi hii wanaita Ever Night, iko chini ya usimamizi mkali na amri kali ya DJ kutoka pande za Boma Kilimanjaro. Twende sambamba zaidi huku nami kama kawa tuzidi kusonga mbele na kuwasha moto zaidi pande za studio kama kawa.
忘了时间的你，
Songa mbele, hii ni sehemu ya kwanza, tunamaliza kama hivi.
远看在天边，近看在眼前，光阴就在转身之间，看开一点，人生依然。嘿，
Tunaenda katika sehemu ya pili ya mashine bomba wanaita Ever Night.
不过一段，不用太执念，不用说抱歉，输赢不过情